Kericho ak Bomet konyokoyai ng'alekab maendeleo.
Wapenzi watazamaji, karibu kwenye uchambuzi wa siasa ambao umeweza kufanyiwa utafiti. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, ni kope lako sikio tusonge mbele. Vuguvugu ambalo lilianzishwa na Rigathi Gachagua kumuimbia Rais William Ruto kwamba yeye ni one term, ataongoza kwa muhula mmoja wa miaka 5 na kisha aende nyumbani kwa sababu atakataliwa, limeweza kufika katika kaunti ya Kericho pamoja na Bomet, ngome yake Rais William Ruto, ambapo sasa wananchi pamoja na viongozi ambao walichaguliwa chini ya chama cha UDA wanasema kwamba kamwe hawataweza kuimba two term kwa sababu Rais Ruto ameweza kuwatenga tangia alipoweza kuchaguliwa kama rais. Yaani ukiona ambako umeweza kukataliwa nyumbani kwako, jiuliza maswali. Unajua Rift Valley, bonde la Ufa, ni kana kwamba ni nyumbani kwake William Ruto. Hata wewe mwenye unanitazama uko na nyumbani kwako. Assume now hapo hapo nyumbani kwako mahala ambapo uko na watoto. Umeenda kazini, jioni ukirudi watoto hawakukaribishi, watoto wananungunika, watoto na mama wanasema kwamba hawakutaki. Jiuliza maswali. Is the same case wananchi wa Kericho na Bomet wanasema kwamba hawataki kusikia ng'ale, yaani maneno ya tutam yake William Ruto, na hakuna siku ambayo wataimba tutam kwa sababu ameweza kuwatenga kimaendeleo. Kindly wacha tu niweze kuwaomba kwa moyo mkunjufu, endapo unanipata kwa mara ya kwanza, piga subscription, ubonyeze kengele ili tusonge mbele kwa utaratibu. Ukifanya hivyo utakuwa umejikatia tiketi ya moja kwa moja kupokea updates zetu pindi tu tunapoziachia, kwa sababu kipindi ambapo nilikuwa naangalia analysis ya YouTube inaniambia kwamba watu wengi huwa wananitazama lakini hawapigi subscription. Wale ambao hawapigi subscription, please, ninawaomba tuweze kujenga hichi kituo chetu kwa pamoja. Chukua hatua, piga subscription. Vile vile, kabla sijaweza kusonga mbele, nimeamua na mimi niweze kujiunga na wananchi kuweza kuwaomba wale ambao hawajaweza kujisajili kama wapiga kura, chukua hatua, tembea katika kituo cha IEBC uweze kujiandikisha kama mpiga kura, kwa sababu silaha peke yake ambayo unaweza ukatumia kuweza kumaliza uongozi mbaya ni kura yako ambayo umeweza kujisajili. Kama uko na ID, kimbia ujisajili. Mimi nimeweza kujisajili. Je, wewe? Kitaka uongozi mzuri, uongozi wa maendeleo ni kujisajili kama wapiga kura 2027 tuweze kuamua. Hatua ya wananchi na viongozi kutoka kaunti ya Kericho pamoja na Bomet kusema kwamba William Ruto ameweza kuwatenga na kuwadunisha tangia walipoweza kumchagua kama rais wa taifa letu la Kenya, imeweza kumaliza wazo la William Ruto kwamba atakuwa rais wa awamu mbili. Wananchi hawa, sikiliza, wananchi hawa kwenye kanda ambao nitakuwekea kwa lugha ya Kipsigis. Najua niliwaambia mimi mama yangu mzazi alikuwa anachuma chai upande wa Kericho. So nikaishi pale kwa miaka 10.
So naelewa Kipsigis. So wananchi hawa na viongozi wanasema kwamba tangia Rais Ruto alipochaguliwa hajaweza kufanya chochote eneo la Rift Valley, haswa katika kaunti ya Kericho pamoja na Bomet. Cha kushangaza, nina tafsiri alafu nikuwekea ndiposa uweze kupata flow. Cha kushangaza, wanaeleza kwamba rais anaonekana tu katika kaunti ya Bomet na Kericho kipindi ambapo maybe anaenda mazishi, burials pamoja na maombi. Na akienda pale hawezi akakaa zaidi ya dakika 30. Anakaa tu zaidi ya dakika 30 peke yake ama chini ya dakika 30 peke yake na anaondoka. Na nielewa mpenzi mtazamaji, na anaondoka. Hawa viongozi wanasema kwamba hata MCA au wabunge hawapewi muda kipindi ambapo rais ameketi kwenye kiti waweze kumweleza shida zao akiwa upande wa Rift Valley. Akishamaliza hotuba anaondoka. Oba anaenda. Aigasi? Anaenda. Unanielewa? Anaenda. So wabunge hawa na MCAs wanasema kwamba wamekuwa wakinyimwa wakati na rais wa kuweza kuwasilisha matakwa yao ya Kipsigis. Sasa wanalalama kwamba Rais Ruto wakati mwingi anaenda Nyanza, anakaa pale siku mzima, anaenda Western, anakaa pale hata siku mbili tatu, anaenda Mount Kenya, anakaa pale hata wiki. Hata watoto wadogo wanapata muda wa kumsalimia, wa kuzungumza na yeye. Lakini akiwa Rift Valley hawapei hata dakika moja ya kuzungumza. So wananchi hawa na viongozi hawa wamesema kwamba wamechoka na serikali ya ahadi na uongo kila wakati. Hawawezi wakaimba tena two term kipindi ambapo wao wanateseka katika kaunti ya Kericho na Bomet, na waliweza kumchagua William Ruto kama mtoto wao. Viongozi ambao walikuwa wanasema hayo ni Nick Salat na viongozi wengi katika kanda hii.
Ongen amun kikonyo President Kericho ak Bomet konyo koyai ng'alekab maendeleo. Tom kai konyo makanisa inye kityo ako ngonyo konyone saisiek ata ma 30 minutes ako inendet nenyokoibe program uba kongwo Homa Bay ko MCAs cheibe program, uba kongwo olimbo Bargorik ko MCAs cheibe program. Kot kikochin olon matinontiche silipas kong'alal en olimbo Kowai ireu yo komong'olole ot Ng'echa, mong'olole ot Kipkemo, mong'olole ot Arwet. Kilian sikesasen kele makolaba chumindet, makolaba chumindet. Okakomwowok chumbek ko emoninyon bo Kenya ko Kipsigisiechu. Ndokimwatonon Kipsigisindet kotomo kitinye emet en ireu nguni. Amache amwowok raini kandoikab Kipsigis kokeng'etye kotikitososech ko kini kakebwat ako kimwowok uso kwa uso, tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Mungu awabariki sana. Makofi nenyon korake. Oi, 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 machichi. Moraboki, oraboki, moraboki. Mami sobet kotko making'alal kouni.
Nina imani umeweza kuangalia, msije mkasema kwamba ni maneno yangu ninapika, hata kana kwamba haukukuwa unaelewa lugha ya Kikale. Yes, mimi najua kuna ndugu zangu kutoka Rift Valley ambao wananitazama hapa kila siku. Wongoi missing. So, ni kitu gani hichi ambacho kimesababisha mpaka viongozi wananchi kutoka kaunti ya Kericho na Bomet wanasema kwamba hawataki kusikia maneno? They don't want to hear ngale Tutam. Hawataki kusikia ngale tab tutam. Nikisema ngale tab tutam, ninasema kwamba hivi hawataki kusikia maneno ya tutam. Kwa Kikale wanasema kwamba ngale tab tutam. Hawataki kusikia maneno ya tutam. Number 1, wananchi hawa wa Rift Valley, aswa kaunti ya Kericho na Bomet, hawahisi ama hawajawahi hisi ule ubora na uzuri wa kukua ndani ya serikali. Nimekueleza kwamba ama umeweza kusikia endapo ulikuwa unasikia hiyo lugha kwamba wanasema kwamba tangia Rais Ruto alipochaguliwa na wao amewatenga na anawadunisha. Number 1, hakuna maendeleo ambayo ameyapeleka upande wa Rift Valley. Hamna. Momi, hakuna maendeleo. Na wanasema hivi, hamna siku ambayo rais hata amelala Rift Valley. Anaenda tu, anamaliza 30 minutes na kuondoka. Kiongozi hapewi muda wa kuweza kufanya nini? Kuweza kufanya kubadilishana na yeye mawazo, maybe waweze kumwambia barabara ya kupita hapa Tegat kwenda hakuna. Hamna hata wapewe muda wa kusema kwamba wanataka maendeleo. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Hata MCA, hata MP hawapewi muda. Sasa hawa wananchi wanauliza hivi, ama hawa viongozi na wananchi wanauliza hivi, kama MCA na mbunge hawapewi muda wa kuweza kubadilishana mawazo na rais, waweze kumuomba barabara, waweze kumuomba nini nini, rais atajuaje shida za wananchi na wao watahisi vipi wako ndani ya serikali kipindi ambapo hawapati muda wa kubadilishana mawazo na rais? Na ndio maana umeweza kusikia wakisema kwamba William Ruto amekuwa akikimbia Nyanza, anapeleka maendeleo pale, analala pale, Western analala pale, Mount Kenya analala pale, Mombasa analala pale, lakini ikifika upande wa Rift Valley, Kericho na Bomet halali, anakaa pale 30 minutes na kupanda ndege Nairobi. Number 2, serikali bado inazidi kupeana ahadi ambazo hawawezi wakazitimiza, ambazo wananchi hawa na viongozi kutoka kaunti za Rift Valley, Kericho na Bomet wanahisi kwamba ni uongo, kwa sababu walimalizia kusema we are tired of this government of promises and lies. We will no longer chant two term while we are suffering. While we are suffering. Wamesema hivi, wamechoka na hii serikali ya uongo na ahadi ambazo hawawezi wakatimiza. Mfano, vijana waliambiwa watapewa kazi. The way vijana wa Mount Kenya wanateseka hawana kazi is the same way vijana wa Rift Valley wanateseka hawana kazi. Kazi ya viongozi ni kuweza kuimbisha wananchi two term, sijui two term, two term. Kwa ground hawajafanya chochote. Kwa ground hawajaweza kutimiza chochote. Sasa mnatakaje wananchi waweze kuwaimbia two term hata kana kwamba mnatoka eneo hilo, ili hali kipindi ambapo hamwapei maendeleo? Wapee maendeleo alafu muweze kuwaambia waimbe two term. Hamwezi mkawaambia wananchi waweze kuimba two term na hamjaweza kuwafanyia maendeleo. That is rubbish. Number 3, kaunti hizi zimeweza kuona kwamba serikali kazi yake ni kueneza propaganda online kwamba mambo kama vile SHA yanafanya kazi, lakini ukienda kwa ground SHA haiwezi kukusaidia. SHA inafanya kazi online online peke yake na inafanya kazi kwa bloggers wa serikali, lakini ikifika kwa ground haifanyi kazi. Juzi nimeona wagonjwa wa saratani Wakiandamana kansa, wakisema kwamba SHA haiwalipii matibabu. Sasa serikali inaeneza propaganda kwamba SHA inafanya kazi. Mgonjwa akienda hospitalini haifanyi kazi. Rais amekuwa akieneza propaganda akisema kwamba oh, mimi ndio nimesema, mimi mkuu wa majeshi, amiri jeshi mkuu, mimi ndio nimesema kwamba nenda hospitali ukatibiwe bila kuitishwa chochote. Unaenda hospitali unasema rais amesema nitibiwe, unaambiwa sasa nenda hospitali yake. Unadhani wananchi watafurahia? Hawawezi. And that is the reason as to why wananchi hawa wa Rift Valley, Kericho County pamoja na Bomet wameamua kujiunga na muungano wa Rigathi Gachagua ambao unasema WANTAM. Muungano wa Rigathi Gachagua unasema kwamba William Ruto aongoze kwa miaka hii 7 peke yake, aende apumzike kwa sababu hajui uongozi. Wananchi hawa, I have so many friends chorwenyu. Niko na marafiki wengi sana kutoka upande wa Rift Valley. Wananiambia kwamba ni heri tukae na kabila tofauti ambao ni rahisi lakini wenye wanajua kufanya kazi kuliko kukaa na mtoto wenu mwenye hata hajui kufanya kazi, kazi yake ni siasa tu. Wazo lako ni lipi?